Wa dini kaunti ya Nyeri wameanza kutumia michezo kama njia ya kuhamasisha vijana dhidi ya uraibu wa matumizi ya pombe na dawa za kulevya. Wakiongozwa na mkurugenzi mkuu wa shirika la Peniel Vision Network Michael Njoro, wamesema kuwa michezo ndiyo huleta pamoja vijana wengi na hivyo njia mwafaka ya kusambaza ujumbe wa kampeni dhidi ya dawa za kulevya. Kampeni hiyo inajiri huku ikibainika kuwa vijana wengi wa eneo la kati ya nchi ni waraibu wa pombe na dawa hizo, ambao ni tishio wanalosema huenda likaangamiza kizazi kizima.
The aim is to reach out to the young people with a message against drug and substance abuse. We note that the youth have been, have gotten lost through drugs and substance abuse, as well as illicit blues. And that is the reason why we are uniting all the churches.
We have had a chance to be in the field in Nyeri to come encourage the young people about sports and also telling them about God, as well as encouraging them to be able to leave issues with drug abuse and also substance abuse.
We are so glad that somebody has gotten a golden idea on how to make our youth active and even to make them desire to come to Christ. Sometimes the youth think that it is boring to be in the church, but now we have an example of a young person who has found solace in Christ.